Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa UB News, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyotoka katika chaneli yako pendwa ya UB News. Ni kuase usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uweze kutusapoti katika program tunazozifanya. Na leo katika News and Update tunaripoti kutoka wilayani Sikonge mkoani Tabora, ambapo mabalozi wa usalama barabarani RSA wakishirikiana na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Tabora wametoa elimu juu ya usalama barabarani katika stendi ya mabasi wilayani hapa.
Abiria, habari ya asubuhi. Nashukuru kama wote mmeingia. Nilikuwa naangalia mikanda yenu kama umefunga, lakini naona gari mikanda yake safi, kila mmoja afunge mikanda. Ni kwa ajili ya usalama wetu. Mna safari ndefu na sisi tunawahitaji safari yenu mfike salama, lakini vile ambavyo vinaweza mkaviona vinafanywa labda na dereva ni nzuri, na ndio maana tunabandika namba za simu za viongozi wote zipo. Leo tuna timu ya usalama barabarani, tunapita kila kona, tunao hapa leo, wapo wilayani kwangu hapa Sikonge. Lengo letu ni kung'ang'ana na sheria za usalama barabarani. Madereva tumewaita, tumeongea nao, tumezuia mwendo kasi, lakini tumezuia pia wazingatie vibao vya usalama barabarani. Maana barabarani tuna watu wengi, tuna vichaa, tuna watoto, tuna vile vivuko vya watu kwa miguu. Sasa dereva mnapoona anaenda tofauti na sheria zetu za usalama barabarani, hebu mwe mnamshauri. Imeshindikana, toeni taarifa. Sawa abiria wangu, maanake lengo langu ni kwamba mfike salama.
Elimu hii imetolewa kwa abiria, madereva wa mabasi na daladala pamoja na madereva wa pikipiki almaarufu boda boda. Haya yamejiri ikiwa ni utaratibu wa mabalozi wa usalama barabarani RSA pamoja na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuwa na taratibu ya kutoa elimu katika kampeni za abiria paza sauti ili kumjengea uwezo wa abiria kujua haki zake, wajibu wake pamoja na hatua mbalimbali ambazo anatakiwa kuzichukua anapokuwa safarini katika chombo cha moto. Wakiongea kwa nyakati tofauti, viongozi wa RSA pamoja na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wanasema.
Vipi? Anakukarimu kweli kweli, ana shida gani na wewe? Kwa ajili ya kukarimu kiasi na umetoka nyumbani una bajeti yako ya safarini. Kwa hiyo usikubali. Labda wewe unamfahamu umetoka naye sehemu moja, lakini usikubali. Na ndio maana watu wengi wanaibiwa kwa sababu ya vitu kama hivyo, pipi sijui nini sijui nini. Kwa hiyo anakupa ili ulale akuibie.
Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kama bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, basi tuheshimu kazi yetu. Ukiheshimu kazi yako, basi wewe ndio umefanikiwa kwenye maisha. Tukumbuke kwamba kazi ya bodaboda, sisi bodaboda ni maafisa usafirishaji. Tujue kwamba hii kazi yetu ya bodaboda ndio ambayo inatufanya sisi tuishi na familia zetu, tusomeshe watoto wetu, tujenge.
Kama ambavyo tunatoa ushirikiano kwenye misiba pale ambapo mwenzetu bodaboda amefariki, dereva mwenzetu amefariki, basi wakati huo huo tutoe ushirikiano kwenye kuhakikisha tunalinda usalama wa abiria barabarani. Kuna wale wenzetu watembea kwa miguu. Bodaboda naona ndo chanzo kikubwa sana cha ajali barabarani kwa wilaya ya Sikonge. Ukiona bodaboda mwenzako bado hajakuwa mahili katika uendeshaji wa chombo cha moto, kwa maana ya pikipiki, toa taarifa polisi ili mtu huyo akapewe mafunzo aweze kuwa mahili barabarani, si ndio? Tafsiri yake kwamba unapotoa taarifa mtu huyo anapewa nafasi ya kwenda kujifunza zaidi ili asije akasababisha ajali barabarani. Tupeane ushirikiano. Ukiona mwenzako umwelewe barabarani, toa taarifa. Sio lazima aendelee kuwa dereva, kama hawezi afanye shughuli nyingine, si ndio? Hakuna sababu ya mtu kufariki kwa sababu ya nini? Amegongwa na pikipiki au pikipiki imesababisha ajali ama gari imesababisha ajali. Kazi zipo nyingi, kuna kilimo, kuna biashara na vitu vingine. Sio lazima uwe dereva. Kama huwezi, kaa pembeni, si ndio?
Lakini vile vile dereva naye asikilize sauti za abiria pale wanapoona kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa usalama barabarani, kama anakwenda mwendokasi, gari inayumba, ana overtake magari mengine bila utaratibu, haitakiwi kuwahi, tunatakiwa tufike salama. Kwa hiyo abiria wote tukumbuke jukumu la usalama barabarani ni letu sote. Watu hakikisha kila mmoja hapo alipo amefunga mkanda, lakini vile vile tusitupe takataka ovyo. Kuna dustbin kwenye gari, kama kuna uchafu tupa mle.
Nao abiria waliopata elimu hiyo waliweza kutoa shukrani zao kwa mabalozi wa usalama barabarani pamoja na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, namna ambavyo wameweza kujipanga katika kutoa elimu hiyo, kwani huwajengea uwezo wa kujua haki zao, wajibu wao pamoja na hatua mbalimbali ambazo wanatakiwa kuzifuata na kuzichukua wanapokuwa safarini katika vyombo vya moto.
Natoa ushauri kwa mamlaka ya usafirishaji na polisi juu ya uzidishaji wa barabara iendane na vipaumbele. Kwa mfano, hii njia ya kwenda Mbeya, njia ya kwenda Mbeya ina magari machache sana. Sasa magari machache, wakazi walioko huko vijijini wanategemea labda mabasi mawili. Kwa hiyo upande mwingine abiria au msafirishaji analazimika tu kuweka wale abiria, kwa sababu abiria anamlilia kutokana na dharura alizonazo, hadi anategemea gari hii moja. Kwa hiyo mimi ningeshauri jeshi la polisi na mamlaka ya usafirishaji LATRA, embu muendane na vipaumbele kutegemea na barabara zinavyohusika. Njia ya kwenda Mpanda ni tofauti na barabara ya kwenda Mbeya Kitunda huko. Nakumbuka 2004 hapa tulikuwa na gari ya Sabena moja tu. Ikishaondoka watu mlikuwa mmeenda mnashikana. Mtu unalazimika kuingia kwa sababu gari ni moja. Kwa hiyo mimi ningeshauri liendane juu ya uzidishaji wa barabara, liendane na kutegemeana na zoni na njia inayohusika. Vinginevyo mtawaweka ndani madereva, lakini nao ni huruma yao inayowajaa kuona watu ni wengi, lakini gari ni moja inayopita, ikishatoka imetoka.
Kwa majina naitwa Teresia Charles, natokea Sikonge naenda Dar. Kwa maelezo ya makamanda, kwa kweli tunashukuru, wengi wetu tulikuwa tujui, mmoja wapo mimi nilikuwa sielewi kabisa. Yaani kwa mara ya kwanza ile nimelipokea kwa uzuri na tutafanya ushirikiano, kama kutakuwa na tatizo tutatoa taarifa.
Kwanza nipende kuwashukuru sana kwa kuweza kutuelimisha ambavyo imeweza kutufanya sisi tuweze kufahamu wajibu wetu kama abiria, ambao moja ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa pale ambapo tunaona kuna tatizo, na kama tutaona labda mwendo unakuwa si sawa, basi tuna wajibu pia kumwambia dereva kwamba punguza ili tuhakikishe kwamba tunafika salama. Sisi tunashukuru kwa elimu hii na tunaomba tu kwamba elimu iendelee kutolewa ili watu wengi waweze kufahamu haki zao na wajibu wao kuanzia abiria hadi madereva.
Aidha, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeahidi kushirikiana na viongozi wa madereva bodaboda wilayani hapo kutatua kero ya madereva wengi kutokuwa na leseni kwa kuleta wakufunzi ambao wataweza kutoa elimu ya alama za barabarani ambazo zitawafanya waweze kupata vyeti na hatimaye kupata leseni zitakazowapelekea kuwa madereva na wala sio waendesha bodaboda wanaosababisha ajali hovyo.
Tunatakiwa tuwe na leseni. Tuna chuo cha kuna shule hapa ya udereva FDC hapa, twende tukajiunge. Kuna vyuo mbalimbali vinakuja kwa ajili ya kupata elimu, lakini bodaboda tunashangaa kwamba bodaboda wako bize, hawataki. Mwisho wa siku inakuwa ndio chanzo cha ajali.
Hamna leseni au nasema uongo? Asilimia kubwa hamna leseni, si ndio? Sasa la tuongee leo vizuri kama marafiki, hamna maswala leo, maswala ya faini hapa. Leo tunapeana elimu, faini zaanza kesho. Hamna leseni au nasema uongo? Asilimia kubwa hamna leseni, si ndio? Sasa la tuongee leo vizuri kama marafiki, hamna maswala leo, maswala ya faini hapa. Leo tunapeana elimu, faini zaanza kesho. Au sio amri, lakini ila nazungumzia kwa sababu hapa tunapeana elimu si kwanza.
Sawa
Mtasema sababu nikiangalia pikipiki zote hapa zenye side mirror ziko kama tatu au manne, zingine zina moja. Kwa hiyo ukianza hapa wote watatoa faini. Ukija madereva wote hawajavaa viatu, asilimia kubwa ni wachache wamevaa viatu, wengi wamevaa ndala. Ndala hairuhusiwi, sababu ndala unaweza ukarani mara hairuhusiwi. Kwanza hata nahisi hampati sana kujua kama unatakiwa uvae viatu, kwa sababu hata wengi wao vioni hawajaenda, ndio maana hawafahamu sheria za usalama barabarani asilimia kubwa. Mimi naomba niongee jambo moja hapa. Viongozi wote wa mkoa wako hapa wa jeshi la polisi, mimi ni mtu mdogo tu, ila nilichotaka kusema mimi nitamuomba yeye kwa ajili yenu na mabodaboda wengine, Muende mkamfuate na nyie mkamuombe, mjiorganize, yeye aone awiwe kuwatafutia chuo cha, yani mpate mafunzo ya bei rahisi ili muweze kupata leseni.
Jambo la leseni vijana wangu wameipata, na nitasimama wima kwa miguu miwili mpaka kufikia mwezi wa 9. Nafikiri 75% vijana wangu watakuwa na leseni. Nitasimama wima pamoja na DTO kwa kutafuta mafunzo, tupate darasa, na nitawasukuma kwa sababu nikirudi nyuma mwaka jana mwezi wa 4 tu nilifanya jitihada, tulipata mafunzo, nilipata vijana bodaboda kama 20 na watu wengineo nje walikuwa kama 40. Kwa hiyo mafunzo hayo wameyafanya. Kuna vijana wana vyeti, tunahangaikia leseni.
Kutoka wilayani Sikonge mkoani Tabora, Akram Tesua, UB News.